Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Nimefika hapa kwenye ujenzi wa kituo cha afya kwenye kata hii ya Tungi, ikiwa ni utekelezaji wa maelekezo ya kamati ya Bunge yaliyotolewa kwenye ahadi ya Rais, ya ahadi ya Mheshimiwa Waziri, kutokana na maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha baadhi ya halmashauri ambazo mapato yake ni makubwa angalau zinajenga kituo kimoja cha afya na madarasa kadhaa kwa ajili ya ukamilishaji wa shule zetu za msingi. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba maagizo hayo ya kamati, sasa tunajenga kituo chetu cha afya. Milioni 250 tayari zimeshakwisha kuletwa hapa, milioni 100 zitaletwa ndani ya mwezi huu na milioni 150 zitaletwa kwenye mwezi wa sita. Kwa hiyo tutakuwa tumekamilisha milioni 500 na tutahitaji kukiona kituo cha afya kilichokamilika. Lakini nimefarijika zaidi kuona kwamba katika fedha zenu za mapato ya ndani, pamoja na kujenga kituo kimoja cha afya, mmekamilisha ujenzi wa zahanati 6 ambazo zilijengwa kwa nguvu za wananchi na zimekaa zaidi ya miaka 10, zingine miaka 8. Kwa hiyo ni mambo ambayo ndio nilikuwa nataka kuyaona kwenye manispaa yetu ya Morogoro. Lakini la tatu, nimefarijika mmejenga madarasa mangapi?
53,
53. Lakini yale ya kwenu ya own source ni kiasi gani?
45.
45. Kwenye own source, kwenye fedha za maendeleo ambayo ni 60% ya mapato yenu ya ndani, mnajenga kituo cha afya kilichokamilika milioni 500, mmekamilisha zahanati 6 ambazo zimekaa kwa muda wa zaidi ya miaka 6, miaka 7 mpaka miaka 10. Mmejenga madarasa 45, lakini pia mnaendelea na miradi mingine ambayo mnaitekeleza ndani ya manispaa yetu. Kwa kweli nawapongezeni sana kwa ukweli kabisa, na nanyi mnajua pongezi zangu aga ni ngumu sana kuzitoa haraka haraka, lakini kwa hili mstahiki meya, mheshimiwa mkuu wa wilaya, nawapongezeni sana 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 kwa haya ambayo mmeonyesha. Moja ya eneo ambalo lilikuwa linanitia mashaka sana ni utekelezaji wa haya maagizo, lakini kwa mradi nilivyouona na tarehe mlioanza kujenga mwezi wa 5, leo mnamalizia msingi, nina uhakika mwezi wa 6 mtakuwa mnamalizia haya majengo, na tuna matarajio sasa by mwezi wa 7 wa 8 serikali itahakikisha vituo vyetu hivi vya afya, zahanati, zile shule ambazo mmezifungua ziko 4, serikali italeta watumishi ili watu wote wale waweze kupatikana kwenye zile sekta.
Lakini pia hatudaiwi 10% ya kina mama, vijana na wenye ulemavu.
Lakini pia nafarijika kwamba hamdaiwi, na mwanakato yuko hapa ndo inchaji wa vikundi.
Hatudaiwi.
Kwa hiyo nafarijika kwamba hamdaiwi kwenye vile vikundi, na pia nafarijika kwamba hata maeneo ya machinga mnaendelea kuyakamilisha kama ambavyo tulishakwisha kuelekezana.
Nami nina lawama kwake.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo tulikuwa tunataka tuyaone kwenye manispaa yetu, ili sasa hata ule wimbo wa kuimba manispaa tunataka iweze kufikia kwenye hadhi ya jiji, tuweze kufanana na mipango na utekelezaji ambao tunaufanya. Nafarijika kuona kwamba ardhi hii ambayo imekaa muda mrefu, wananchi wanahangaika kupata viwanja, inakwenda kupimwa ili sasa mahitaji ya kituo chetu cha afya yaweze kufanana na mahitaji ya wananchi ambao watakuwa wamejenga eneo hili. Lakini pia nimefarijika kwamba kwenye mpango wa manispaa yetu tunajenga barabara kwa kiwango cha lami kutoka pale kwenye barabara kuu iendayo Dar es Salaam na Morogoro, lakini pia itazunguka mpaka itakwenda kutokea barabara kwenda Dodoma ikipitia kwenye station ya SGR.
Mwendo kasi ya.
Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa ambayo tunayapata ndani ya manispaa yetu kutokana na viongozi. Kwanza, viongozi kuwa na umoja; pili, viongozi kupendana; tatu, kushikamana; na nne, kufanya kazi kama ambavyo wananchi wanavyotaka. Ni wasihi sana, lazima tuikamilishe miradi hii, na madamu RMO yuko hapa na kaimu rasi yuko hapa, yale mahitaji ya vifaa tiba, mahitaji ya watumishi tuweze kuhakikisha wanapatikana, kwa sababu Rais Samia Suluhu Hassan anakamilisha kupatikana kwa ajira zaidi ya 13,000 ambazo zimetangazwa tayari. Kwa hiyo walimu watakaokuja na madaktari watakaokuja, wauguzi, manesi, tuhakikishe tunawaleta kwenye structure mpya hizi ambazo zimejengwa ili ziweze kuanza wepesi inavyotakiwa. Kwa hiyo nirudie tena kupongeza Mheshimiwa Diwani, najua mambo yako mazuri yanafanana na wewe mwenyewe ulivyo, mambo mazuri. Na wananchi wa Tungi tunataka tu tuhakikisheni kwamba shughuli zote zitakamilika kwa wakati. Nikupongeze DC kwa usimamizi wa karibu, lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Meya kwa namna ambavyo anaweza kujenga umoja kwenye manispaa yetu, lakini pia mkurugenzi kwa usimamizi mzuri kwa watendaji. Niwaombe sana tuimbeni wimbo mmoja ili manispaa yetu iweze kupaa kwa haraka.